Netanyahu anguka ghafla. Je, amekula chakula chenye sumu au mwili umeshindwa? Katika ulimwengu wa Mashariki ya Kati kuna habari kubwa iliyozua wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya Waziri Mkuu wa Israel, Benjamin Netanyahu. Habari hizo zilizo rasmi zinasema Netanyahu amelalamika kwa maumivu makali ya tumbo na kizunguzungu cha mara kwa mara, hali ambayo imezua mjadala mkubwa. Swali ambalo wengi wanajiuliza, je, amepewa sumu au ni mchezo wa kisiasa? Katika mawiki yaliyopita, Netanyahu ameonekana dhaifu, huku akiacha kuhudhuria baadhi ya vikao na mikutano yake ya kila siku kwa kile kinachodaiwa kuwa ni hali sababu ya kiafya, huku watu waliokuwa naye wakisema yupo ndani ya matibabu kwa usiri mkubwa. Wengine wakidai kuwa ana tatizo la msongo mkubwa wa mawazo baada ya kuendesha vita vyake ndani ya mataifa kama Israel na Gaza, pamoja na kushinikizwa kimataifa na watu kumlaani jinsi anavyoendesha vita vyake kwa kutumia ukatili na mauaji ya watu wasio na hatia. Wengine wanasema amewekewa sumu kwenye chakula ili kumdhoofisha taratibu bila ya kujulikana. Swali la kujiuliza, je, ni mwanzo wa sura mpya ya mgawanyiko ndani ya Israel? Muda ndio utajibu na ndio utakaosema kila kitu. Endelea kuwa nasi, bonyeza neno subscribe katika chaneli yako ya Hub Online TZ. Usipitwe.